Hili la katiba mpya mtakwenda kulifanyia kazi, mtaleta mapendekezo yawe concrete, mapendekezo yatakayotangazwa Watanzania wote wayaelewe. Mimi nakubaliana kwamba ni jambo la muda mrefu, lakini Watanzania wote waelewe hivyo. Lakini kwanza tukafanyie kazi haya maboresho yote tuliyoyasema haya, tuyafanyie kazi kipindi hichi cha muda wa kati. Alafu kwa mbele tuone, je, kuna haja pia kurekebisha katiba yetu? Pengine tutakuwa kuna haja sio kuandika mpya, kurekebisha baadhi ya maeneo. Na hata kama tunaandika mpya, lakini kazi kubwa imeshafanywa kwenye maboresho haya ambayo tumeyafanya. Kule ni kwenda kuingiza tu kwenye hiyo katiba. So hilo nakuachieni, mtaleta mapendekezo yenu. Niseme kikosi kazi hiki, madhumuni ya kukiunda hivi ni kama utangulizi wa ripoti yenu ulivyoonyesha, kwenda kuchambua, kuyabaini na kuyachambua yale yote ambayo hayatuletei siasa zenye tija ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanakwaza demokrasia ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanafanya siasa zetu nchini zionekane kwamba ni chuki, na tunatokaje huko tunakwenda kwenye laini ambayo iliyonyooka. Kama mfano wetu kule Zanzibar tulivyo, tulianza hivi chokochoko ndogo ndogo, ukakua ugomvi, ukakua malumbano yakakua, lakini tukafika pahali tukasema kwa nini? Kwa nini tuende hivi? Sisi sote Wazanzibari, wote wa visiwa hivi, kwa nini tuende hivi? Tukakaa tukazungumza, mambo yakanyooka. Sasa hivi tunakwenda vizuri. Vyama vya siasa, yale ethics za vyama vya siasa, ni kweli kwamba tuna vyama vya siasa vingine vile vikubwa vikubwa vina codes zao vimejiwekea, vidogo wana codes zao wamejiwekea, lakini nadhani kungekuwa kuna general codes of conduct kwa vyama vya siasa vyote vikafata haya kitaifa, alafu kuna zile ndogo ndogo za wenyewe huko ndani wakajiwekea wenyewe. Kwa hiyo ni kweli kuna haja ya kuwa na codes of conduct za vyama vya siasa, na hakika msajili anazo, lakini kama mnazihisi haziko na mashiko au nani yake mshiko wake mdogo, basi mkae na msajili wa vyama vya siasa. Mna wanasheria wazuri sana ndani ya task force hii. Mkae na vyama vya siasa muzitizame na muone mtakavyoweza kuziboresha. Lakini pia hizo ni general, halafu muelekeze vyama vya siasa sasa waangalie mambo yepi. Mmeyasema mengi hapa ya mambo ya nani, usawa wa kijinsia, uwiano wa kijinsia.